Ushawaienda kulala kwa bwana Semeki, alafu ukakutana vitu ukaona tulipishana mwenzangu.
Mimi kwa boyfriend wangu? Eh.
Kitu gani?
Nazuia kulia lakini nacheka. So apparently nyumbani kwangu na kwake kuna miswaki miwili tu. Mswaki wangu na wake. Siku nikakuta miswaki mitatu. Huu mswaki wa tatu wa nani?
Wanani?
Eh? Tena sasa miswaki ile yenye rangi. Wa kwake ni wa blue, wa kwangu ni wa kijani. Huu mswaki ni wa pinki. Obvious umechaguliwa na mtoto wa na uko chumbani, master bedroom uko.
Ya mwanamke.
The house ina two rooms. Zote ni master. Haiwezekani kwamba alikuja mgeni akaja kuoga chumba cha guest room, akaja kuoga chumbani kwake. Nilikuwa nimetoka safari Peti. Kwa mkuja kunipokea na nini, tumerudi nyumbani na nini. Naoga na I'm freshen up. Kaangalia umeru ukanijaa kichwani, nikasema hapa.
Gesi kama gesi. Hiyo ni muswaki ya tatu.
Nikasema
Mama ilimfanya kibeliti ambayo ilikuwa hapo.
sio, unaelewa. Kikweli nilimind, yani nilimind sana. Lakini I was like, let me just try and breathe. Alafu nijaribu kuliongea hili in the most polite way, kwa sababu nimechoka, I need to rest, lakini pia sijisikii kugombana na mtoto wa mtu saizi. Kwa hiyo nilivyooga nimemaliza, nilivyotoka nikamwambia, boss, wakiondoa toa miswaki basi. Hivyo, boss, wakiondoka toa miswaki. Mswaki gani? Kama tulia wewe. Nikamwambia chill. Ukiingia huku utaelewa namaanisha nini. Basi kimya, nikavaa zangu nguo za kulalia, nikapanda kitandani, mimi nikalala. Sikuongea tangu siku hiyo mpaka kesho kutwa, sijai kuongea.
Mimi bwana nililala kwa sheli wangu.
Sheria.
Kasema sasa tulizoeana sana mpaka nikafikia tu anaenda manyumbani yake nini. Sasa sikio kuna masehemu nilikuwa nimeenda. Ndio nikakutana na nikasema kwa kuwa manyumbani yangu mbali nipite kulala manyumbani yake. Nikapita pale sasa yakaingia kulala, mimi nimekaa naangalia, nikaa chakula nimekula ametangulia kulala. Nikakutana ile kidudi kama hivi. Jinsi mtu akivuta awekelea hivi mafegi.
Inaitwa ashtray hiyo.
Nikakutana na ashtray pale imetulia imepumzika baada ya matumizi ya muda mrefu. Yeye hata iweje hawezi kuwa mvuta sigara, hawezi vuta. Nikakuta ashtray pale.
Hiyo imekuwa mahususi kwa ajili ya huyo mtu.
Alikuwepo na ziko alafu imetumika. Sasa nimekuta zile hizo
Pingili pingili vya mwisho vile.
wapingili pingili na ile moshi moshi. Kaingia tu pale nikamwambia siku hizo navuta masigara Nishaanza kuwa mwanamke ambaye anavuta masigara. Jua nini?
Afu kwenye kukataa jamani hapo.
Nikamwambia simuona ile kidude pale ya masigara pale.
Mimi.
Sio, nakumbuka ile kipindi safiri nikaenda Tabora. Nakumbuka. Sio nakumbuka nilimwachaga nani alikuwa wale wapangaji wenzie. Nikamwambia yeye najua wale ndio wale. Sasa au wapangaji wenzie niko na wajua hawavuti.
Na tangu uende urudi yeye kufanya usafi.
Na sikurudi tena.
The Bantu, The Bantu.